Yes, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika kama ilivyoada kwenye kipindi cha mjadala, nipo na Uncle G, mchambuzi wa kipindi hiki kwa muda wote. Leo tunaenda kuangazia kauli ya meya wa manispaa ya Kinondoni Bwana Songoro Mnyonge, ambaye yeye amesema kuwa ana kampeni yake ya kutokomeza madangulo, na akisema kwamba wanawake wanaojiuza, wale ambao wanaojiuza waende wapewe wanapewa mitaji ya kufanya biashara mbalimbali. Sasa tunaenda kuangalia kujiuza, lakini kii ilikuwa au kitu cha kuingia nacho, tuko tunaangalia huyu meya wa manispaa na kampeni yake ambayo ameianzisha kwa kutembelea madangulo mbalimbali, anatamani yafungwe ili wale ambao wanajiuza sehemu hizo wapate mitaji. Nipo na Uncle G, tunaenda kuangazia sasa kujiuza kiujumla. Maana kujiuza ina maana nyingi. Uncle G atatuambia hapa, sio madangulo tu. Je, vipi hili swala? Je, wanaojiuza wote wanakosa mitaji? Wanaojiuza wote ni wanapenda ama ipoje? Uncle G, mambo vipi?
Niko fresh kabisa.
Tupo katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, kipindi ambacho utandawazi umechukua nafasi kabisa. Tunapozungumzia utandawazi, yani mambo yote yapo hadharani, yapo wazi kabisa, yametanda wazi, hamna vitu vya kufichwa fichwa.
Yako wazi, yametanda wazi.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana hususani kwa sehemu ambazo kuna population ama watu wengi, ongezeko la watu, lakini sehemu ambapo kuna watu wengi na kuna muunganiko wa jamii mbalimbali, makabila na watu kutoka nchi zingine, vitu kama hivyo. Tumeona huyu meya wa manispaa ya Kinondoni, lakini tuzungumzie sasa kwenye swala zima la kujiuza.
Mm.
Kwa utashi wako, labda unadhani watu wanajiuza hususani, maana wanaojiuza asilimia kubwa ni wadada, wamama, hivyo wanajiuza labda kwa kukosa fedha, wanajiuza kwa kupenda, wanajiuza kwa sababu ya umaskini.
Mm.
Ni sababu zipi ambazo labda kwa wewe unaweza kuzungumzia hapa? Maana kwa kauli ya meya anamaanisha direct kwamba asilimia kubwa wanaojiuza hawana mitaji, kwa hiyo wanatamani wapewe mitaji, ule mkopo wa serikali ambao wanawake 4%, walemavu 4%, kuna vijana 2%.
Mm. Asante. Unajua swala la kujiuza bwana ni swala ambalo ni pana kidogo tofauti na tunavyoweza kulifikiria kwa haraka haraka, lakini ukikaa na kulitafakari, lakini ukalichunguza na ukalifanya kwa kina, uchunguzi wake ukaufanya kwa kina, namaanisha utagundua nini siri iliyopo katika kujiuza.
Yeah.
Unajua siku zote biashara ili ifanyike, ina maana muuzaji, muuza biashara anayeuza bidhaa hiyo ana uhakika kwamba inatoka sokoni inapata wateja, maana yake. Sasa tunapozungumzia swala la wanaojiuza na mitaji, mi nadhani hili linaweza likasaidia, lakini si kwa 100%. Mi nadhani linaweza likasaidia kwa 50%, kwa sababu cha kwanza ni kwamba ukija kuangalia nini siri iliyoko nyuma ya kujiuza, utakuta kuna watu wa aina mbili wanaojiuza. Watu wa kwanza ni watu ambao wanajiuza kwa sababu ya situation na hali ngumu ya maisha wanayopitia, lakini kuna wanaojiuza kwa sababu wanapata fedha nyingi wakiwa wanajiuza na wana pesa, wanaendesha biashara kubwa kupitia biashara hiyo hiyo.
Wakiwa wanajiuza.
Kwa hiyo hapa mi nadhani nitoe nusu kwa nusu. Mitaji ikitoka itakuwa kwa hawa ambao wanajiuza kwa sababu ya shida na hawapendi hiyo biashara, hawa wanaweza kuacha. Ila wale ambao wanajua maslahi ya hiyo biashara na wanapata faida kubwa katika hiyo biashara, ni vigumu sana kuacha. Nitakuwa na mifano. Mimi nimeishi Dar es Salaam na ili huyu ni meya wa Kinondoni, ila Kinondoni naijua, Ilala naijua. Kuna maeneo ya Kinondoni ambayo ni maarufu, yanajulikana kwamba hapa kuna madangulo. Lakini ukienda maeneo ya Ilala kama Buguruni, Kuna mitaa maarufu ambayo inasifika,
Hata ukipita Temeke pia kuna mitaa fulani huku.
ndio inasifika kwa hilo, lakini leo hii sio Dar es Salaam tena, yaani ni mikoa karibu yote, tuseme mikoa yote ya Tanzania, sehemu ambayo inakuwa na watu wengi, hizi biashara zimekuwa zikiendeshwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wameshindwa maisha, wamekosa mitaji, wanaamua kuingia kwenye hii biashara haramu, lakini kuna ambao wanafanya kama sifa kwa sababu wanapata pesa nyingi sana. Sasa hawa ambao wanapata pesa nyingi hawaishi kwa madanguro sasa. Au unaweza kukuta na nyumba yake kali, ana gari yake kali. Kwa huyu hahitaji tena mtaji, lakini hii biashara anaweza kuendelea nayo kwa sababu huna, yani huwezi kumshawishi kwa mtaji wa 200,000, 500,000 au laki, kwa sababu sidhani kama mitaji itafika zaidi ya milioni kwa hii mitaji ambayo wanataka kuipeleka. Maana hii mitaji wanasema wanaitengeneza kwa mfumo wa vikundi kwamba bwana, kuna dangulo labda la Buguruni pale, mtaa maarufu kwa Wahaya. Kwa bwana, wale wanaoishi kwenye tujumba tuote wale wanakusanywa, wanatengeneza kikundi kimoja, wanachagua mwenyekiti, katibu, mhasibu, sijui nini. Bwana, hiki kikundi tunakikabidhi milioni labda 5. Unakuta wako 20 au 20 na kwa ukigawanya mtaji huu ukaugawanyia kwa kila mmoja mmoja, bado inakuwa ni fedha ndogo, ambapo kwa huyu inawezekana hiyo fedha huyu ambaye mwingine sasa anaifanya kimaslahi na katika kichwa chake hafikirii kuiacha, shaipenda tayari. Inawezekana hiyo pesa anaingiza kwa siku moja.
Moja.
Kwa hapa mi nadhani wanaolengwa zaidi ni wale wa 2,000, 500, buku. Yani mtu akienda pale anafungua, anapata huduma yake kwa shilingi 1,000, 2,000, 5,000, labda mwisho 10,000. Lakini wale ambao wanaweka kwa siku wanaweza kuingiza 50,000. Ndio maana nikatoa nusu kwa nusu kwamba kuna wanao watakao kubali kuacha hii biashara na kuingia kwenye biashara halali kulingana na mtaji watakaopewa, na kuna ambao watagoma kabisa, wataendelea na hii biashara kwa sababu hawaifanyi kwa sababu ya kukosa mtaji, ila wanaifanya kwa sababu ni passion, wanapenda, japokuwa bado itahesabika kuwa ni biashara haramu.
Lakini kwenye tuzungumzie haya madangulo, mimi sasa tuje kwa hawa ambao wa bukubuku 2,000, maana tuna experience. Mimi nimeishi sana Buguruni, tuseme Ilala. Kuna sehemu naamini kila mtu anapajua wanaita kwa Wahaya, yani wamekupa hadi majina ya makabila ya watu.
Kuna mikoa mingine ukienda unaambiwa uwanja wa fisi. Yaani ukishasikia sema inaitwa uwanja wa fisi tayari, yaani jua hilo eneo sio zuri, lina biashara ambayo sio zuri.
Kama Manzese pale kumekuwa na, nakumbuka pale Buguruni. Sasa point yangu, kuna nakumbuka ilikuwa miaka ya nyuma kuanzia 2015 kwenda nyuma, viongozi wa dini na viongozi wa serikali walikuwa wameungana kutokomeza hili swala, wakawa wanapitisha, hususan walikuwa mashehe, walikuwa wanapitisha msako wa nguvu na bakola za kutosha. Yaani wakimkuta pale, hata wewe mtu ambaye anaenda kununua anachezea kichapo cha kutosha. Tukaona kulifungwa kwa muda, lakini baadaye kumeachiliwa. Inamaanisha kuna watu ambao wananufaika pia, kwa sababu ukiachana na huyu ambaye anauza, anajiuza, anapata faida, lakini kuna ambaye mwenye majengo, kwa sababu ni majengo ambayo unayakuta yapo yana vyumba vyumba vidogo vidogo, na kwenye kila chumba kumewekwa na kitanda. Sawa, kwa kuna wanufaika hapo.
Labda nikukatishe tu, nikukatishe swali lako nishalielewa unapoelekea, ni kwamba kila biashara ukiona mtu anaifanya
Kuna wanufaika pia.
yani nisemeje, yani kwamba kuna 10%, si niseme, yani ina maana kwamba Mwafrika huwa anafanya biashara lakini kuna mtu anapata 10% kupitia ile biashara ambayo unafanya. Kwa hiyo umezungumzia swala la majengo. Majengo yale yamemilikiwa na watu, sawa, na wale wanafanya biashara, sio, umenielewa? Ina maana kuna chumba pale ambacho wapo wanaishi wale watu. Kile chumba, mwenye chumba ambaye ndio mfanya biashara analipa kwa mwenye nyumba. Kwa hiyo ina maana kwamba ili jambo limeendelea kuwepo kwa sababu moja.
Ni kwamba wanajamii wenyewe kwanza wanaozunguka yale maeneo wana sijui nisemeje, wanalijua hilo, umeelewa? Kwa wao ilitakiwa wawe mstari wa mbele kwanza kupaza sauti kukataa hicho kitu, kwa sababu kumbuka Mwafrika, mimi nimepanga Buguruni, nimewahi kuishi pale mitaa ya Buguruni. Nilikuwa naona ukipita ile mitaa ya kwa Wahaya pale, kuna wazazi wanaishi pale, wanazaa watoto pale, wanakulia pale. Watoto wanakuwa wanajiuliza kwa sababu zile nyumba mbona ziko tofauti na tunazoishi sisi? Naambia mwanangu, pale biashara inayofanyika ni 1 2 3. Huoni kama inaweza ikashawishi pia hawa watoto wakikua wakajua kumbe hii biashara nayo inalipa, wakaenda kufanya. Kwa hawa wameendelea kuzalishwa kwa sababu pale Buguruni mimi niliwahi kwenda kufanya research. Ukiuliza watu wanakuambia panaitwa kwa Wahaya, ila wanaofanya biashara kwa sasa sio kwamba wote ni Wahaya, wapo wengine kabila tofauti tofauti, ila walioanzisha ilionekana ni kama hao. Kwa hiyo ukienda hapo utakuta makabila mchanganyiko, kwa lile jina limeendelea kukua. Lakini kwa nini watu ambao wanazunguka pale na wengine wamejikuta wakijiunga na kuwa wanachama? Ni kwa sababu jamii imelifumbia macho, wamekaa kimya, wameruhusu watoto wao au wanajamii walioko pale waone ile biashara inalipa na wenyewe waweze kujiingiza. Lakini pili, wanapoishi, nilishai kusema kwenye vipindi vilivyopita, serikali inajiendesha kupitia mnyororo wake. Rais yuko kule Ikulu, hawezi kujua kwamba Kabanga kuna watu kadhaa wanajiuza, sawa, lakini Kabanga hii ina viongozi, umeelewa? Labda tuseme Msamvu Morogoro, rais hawezi kujua direct kabisa kwamba Msamvu Morogoro pale wanajiuza. No, wana Msamvu wenyewe pale wanalijua hilo. Sasa wao kama wao wamewajibika vipi? Wamechukuaje hatua? Kwa kinachotakiwa ni kwamba jamii kwanza, kabla ya viongozi wa juu, jamii kwanza, yani wale wanaozunguka pale. Halafu sasa kuna ngazi za viongozi sasa. Sijui mjumbe, sijui mwenyekiti wa kitongoji, sijui mwenyekiti wa mtaa au kijiji, sijui uje kuna madiwani humo, kuna watendaji.
Tuseme ngazi kuanzia chini mpaka kwenda juu.
Sasa hawa ina maana kama mambo haya yapo kwenye jamii yao na wameshindwa kuyadhibiti na hawajayasema, mimi nadhani pia wangewajibishwa kwa nafasi zao kama viongozi, hawajalifanyia kazi, kwa sababu hii biashara ni haramu.
Lakini nikukatishe, umezungumzia mnyororo kuanzia chini kwenda juu.
Na bado kuna polisi sijawataja hapo.
Sawa. Sasa tukija kwenye hawa viongozi, kwa sababu kumbuka viongozi wachaguliwa kama mjumbe wa serikali ya mtaa, sijui mwenyekiti na wengine wa vijiji, ni wazaliwa wa eneo husika.
Wa eneo. Walio wengi
Wanaofanya biashara hizo ni watoto wa mjomba, wa shangazi, wa nani, na wamiliki wa zile sehemu ni wao wenyewe, bado wanamjua ni fulani, ni ndugu, ni mshikaji, vitu kama hivyo.
ni watoto wa pale. Ni wakazi wa eneo.
Sidhani kama kuna urahisi sasa, lakini sasa tutoke hapo.
Sasa Mwafrika, hapo umelielezea vizuri kabisa. Sasa sisi wenyewe tunaishi hapa, sawa? Tumefuga tatizo, tunashindwa kulitatua na tunajua ukweli wa lile tatizo. Kiongozi wa juu atakujaje kutatua tatizo ambalo sisi wenyewe tumelikumbatia?
Ndo sasa ndo maana nimesema watu wengi tumekuwa tunafumbia macho. Mfano, tule mfano pale tumeishi sana Buguruni, na ukiachana na mambo haya, nigusie kidogo, kulikuwa na mambo ya utapeli. Kumbuka sehemu umepanga, unaona yule pale, wale pale ni matapeli, yule umemchukua, wanaenda kumtapeli, kumuibia hela, na unajua, lakini huwezi kufanya chochote kwa sababu wewe ni mgeni pale, sawa?
Matapeli. Na unajua pale.
Wenyeji wenyewe wanasema wewe ni, wanaita boya, sawa? Kwamba boya anaenda kuibiwa. Wewe ukijaribu kufanya chochote unaweza ukapata vitisho, unaweza ukafanya chochote, nadhani unakumbuka.
Ilo nalikumbuka kuna jamaa yangu ambaye aliwahi kulaghaiwa na matapeli. Lakini kwa kuwa namjua na mimi ni mtu ambaye napenda sana haki, yani kuona haki ikitendeka. Kiukweli nilivyomuona, nilimwambia jamaa yangu, move haya mazingira, toka, nifuate mimi. Nikaondoka naye, akawa salama, hajatapeliwa kama walivyokusudiwa, walivyokusudia wao.
Lakini kiukweli nilichukiwa na kuna maneno ambayo yalizungumzwa ya kunitisha. Lakini unajua siku zote ukiwa mtenda haki na ukasimamia haki,
Mm.
utabaki kwenye haki. Hakuna walichonifanya na maisha mengine yaliendelea.
Sawa.
Lakini kama jamii yenyewe ingekuwa wahusika ambao ni wa maeneo hayo, wazawa wanaishi hapo, hata kama ni wahamiaji wakasema tunaweka msimamo, ili jambo hatulitaki kitongojini kwetu, hatulitaki mtaani kwetu, hatulitaki kwenye kijiji chetu.
Mm.
Mimi nadhani tukianza kuamka sisi wenyewe wananchi wakazi, ili jambo tunaweza tukalitokomeza.
Mm. Okay, mimi nadhani sasa tumalize kwa labda kitu gani labda kwa ushauri, kitu gani labda serikali ama kitu kingefanyika, kwa sababu wanaojiuza, tukiachana na hao wenye madangulo, tukiachana wenye wanaoenda kwenye mahoteli makubwa, wanaojiuza kwa madau makubwa, kwa sababu vinafahamika hivi. Kuna ukiachana hivyo, kuna hawa ambao wapo mitandaoni, kuna magrupu ya WhatsApp, sawa, Facebook, Instagram, sawa, wapo.
TCRA walishughulikia hilo.
Lakini pia kuna haki za faragha, sawa, si ndio?
Ndio.
Lakini pia kuna haki ya watu kuwa na mahusiano yao, vitu kama hivyo. Labda sheria zetu huenda hazina mkazo mahali, ndio maana watu wamekuwa wakifanya, kwa sababu kujiuza, watu wamehamia sasa na kwenye mitandao ya kijamii. Labda nini kifanyike? Tumalizie.
Mwanzo sema utandawazi, mambo yametanda wazi, kwa hiyo kilichoko mtaani ndicho tunachokiona mtandaoni pia.
Yamekuwa waziwazi. Mm, mm,
Mimi cha kumaliza niseme kwamba tuachane na kusema kwamba licha ya kuwa tuko kwenye sayansi na teknolojia, tukumbuke maadili yetu, tukumbuke tamaduni zetu.
mm, mm,
Mambo ya ngono ni jambo ambalo ni la faragha.
mm, mm,
Lakini pia kuna kitu ambacho sijakizungumza kwamba ili mteja auze bidhaa yake kuna mnunuaji.
mm,
Wanunuaji ni kina nani? Sasa hivi tupo katika dunia ambayo watu wengi wana tatizo, wana afya, tatizo la afya ya akili.
mm,
Unaweza kukuta mtu ana familia yake lakini still bado anaenda kununua, wanaita danga wenyewe.
mm.
Mdangaji anaenda
Lugha tu imebadilika, lakini wale wale tu wanaojiuza.
anaojiuza.
Mm,
Kwa hiyo ni kwamba sisi wenyewe tubadilike, kwa sababu unapoenda kulala na danga kuna mengi ambayo yanaweza katokea, kuna kaswende, kuna ukimwi, kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaweza kujitokeza.
mm. UTI sugu.
Kwa hiyo kitu ambacho nikashauri ni kwamba ni vizuri kila mtu akawa na mtu wake sahihi wa kuishi naye, lakini jamii iamke kuhakikisha kwamba inakuwa ni ya kwanza kukemea vitendo hivi na kuvikataa kwa kutengeneza umoja na kuhakikisha kwamba viongozi walioko chini wanatafuta suluhu ya kusolve haya matatizo, kwamba kama watoto wanaweza kaingia kwenye hii biashara au mabinti wanaweza kaingia kwenye hii biashara, watafute mbinu mbadala ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu kama wana kitu kinachowapa ubize, itapunguza ongezeko la matatizo kama haya.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo mimi naamini katika kila eneo ina fursa zake.
mm,
Tukizungumza Kabanga, ni naamini wanaweza kukaribisha wawekezaji, lakini pia wanaweza kutengeneza proposal mbalimbali kwa wadau wa maendeleo. Viongozi namaanisha hawa viongozi wa kuanzia chini wanaweza kaungana wakatafuta mawazo ya kuanzisha hata kiwanda bwana cha kutengeneza juice ya parachichi.
mm,
Huku parachichi zingine zinazalishwa mpaka zinaoza zingine,
mm. Au zinauzwa zinaenda kutengenezwa huko na tunakuja tunauziwa juice tena ambazo za rangi rangi hazina.
Au zinaanza tunauziwa tena huku.
Anyway, mimi naomba tumalizie hapa.
Kwa hiyo mi nadhani tukijikita katika ile sera ambayo ilikuwa katika serikali ya awamu ya tano kwamba serikali ya viwanda, watu wakawa busy kufanya shughuli kwenye viwanda, viwanda vya unga, viwanda vya nini.
Mm, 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 mm,
Kuna yani, ndio maana nimesema kila eneo, kila mkoa, kila wilaya ina vitu ambavyo vinaweza vikatengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata ubize, wanapata kipato kupitia shughuli halali, waachane na hizi biashara haramu.
Mimi nikushukuru sana Uncle G kwa maneno mazuri kabisa kwa mtazamaji. Na mimi mtazamaji, na wewe na maoni yako, uwanja wako ni mkubwa sana, mpana sana namaanisha. Hapo chini weka comment yako. Unazungumziaje hili swala zima la kujiuza? Vipi? Ukigawa mitaji wataacha? Au ndo wengine unaweza kumpa mtaji wa milioni 5 alafu kikundi cha watu 20, wakati yeye akiwa akifanya biashara yake Kwa siku anapata 50,000. Vipi? Inawezekana? Hatuhamasishi, lakini njia gani sahihi kabisa ya kuhakikisha ili swala linawekwa sawa, au watafutiwe namna nao ya kulipa kodi, kwa sababu kama kitu kinaonekana kina faida, basi kiangalia namna nyingine, kama hakiwezi kuondoka kiwekee basi hata utaratibu wa posho kwa serikali ipate posho, unamaanisha kodi. Kwa nami Mwafrika nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala. Asante.